Yeah, yes. Imekuwa ni siku nyingi sijaandaa tutorial za FL Studio na Cubase, lakini leo nimeona ni vizuri tuweze kujifunza mziki kwa njia ya FL Studio, na nikukaribisha wewe ambaye hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, subscribe, like, comment ili unipe nguvu ninapotengeneza tutorial hizi kwa ajili ya kukuwezesha kuyajua mengi ambayo hauyajui kwenye programu ya FL Studio. Kwa hiyo leo tutatengeneza mziki wetu, tempo yetu itakuwa ni tempo 100 kama hivi ifuatavyo. Pole kidogo. Kwa tutaanza kutengeneza kiki kama hivi. Kiki yangu nimetumia hii hapa, na snare yangu nitatumia hii hapa, my snare. Nimeiweka tayari, ndio hii hapa. Nitaiweka namna hii, alafu nitajaribu ku yes. Utakuwa ni muziki wa zouk style. Kwa hiyo nitasave kwenye desktop zouk, alafu nitatafuta kitu kingine cha kuweka katika nitachukua na hiyo hapo konga kama hivyo. Tunaweza tukaweka kwa hapo nyuma kama ifuatavyo, alafu tukajaribu kuipunguza sauti, alafu nitasave ili kama umeme utakuwa umekata basi ni hiyo nitachukua na hiyo hapo kama ulivyosikia. Nitachukua hi-hat kama ifuatavyo tunavyoona, alafu kama hivyo. Ukifanya kitu kama hicho, so unasikiliza beat yako. Yes. Ukifanya namna hiyo, okay. Kitu kingine nitatafuta rim shot ambayo itakuwa ni nzuri, ambayo nitaikubali. Naweza tumia hata hiyo, naweza replace kwenye snare, Hiyo kwa tan, tan, tan. Kama hivyo. Na hi-hat yangu nitaipunguza kidogo. Inaweza kaa hata namna hiyo. Yaani unakuwa unatengeneza beat, unahakikisha unakuwa na idea ambayo inaweza kuongoza ukafanya vizuri. Okay. Okay, kwa hiyo hii konga yangu nitakuja nitaiweka kwenye pattern kama ifuatavyo. Alafu nitabonyeza Control B, nitaweza kuipeleka hadi kwa pattern ya 5. Okay. Alafu nitakuja kwenye pattern hapa, nitatengeneza track ya vinanda kama ifuatavyo. Leo nitatumia Purity kama kawaida. Okay, kishafanya kama hivyo, nitakuja kwenye piano hapo, nitaweza kutafuta sauti iliyo nzuri ambayo nitaikubali. Mfano hii hapa, nitaiweza kuiadi sasa kwa ajili ya kuitengeneza. Nitaipunguza tu velocity yake kidogo kama ifuatavyo, na volume yake nitaweza kuipunguza kama ifuatavyo, alafu nitaweka namna hii. Na hapa nita make sure imekuja kwa chini. Alafu hii hapa nitaibonyeza na control, alafu ukiwa unasikia hapo. Alafu nitaicopy control C, alafu control V, alafu baadaye nitaileta kwa mbele. Fikiri mnasikia, nataka tutengeneze mziki fulani hivi, alafu nitaicopy tena hii. Nafikiri ni hapo, nitaicopy vizuri. Hiyo itakuja itaanguka. Sasa hii hapa ninaipandisha kwa control alafu mouth, alafu naipandisha na hii namna hii. Sasa sikiliza. Okay, nitani do, alafu nitapandisha hii ya juu yake kama hivi. Okay, sasa mzunguko wangu utakuwa namna hii, sikiza.
Okay, ikishafanya namna hii, nitafungua kwenye pattern yangu kama ifuatavyo. Kwa hiyo kitu nafanya na deal na velocity kama ifuatavyo. Okay, kama namna hii. Alafu nitakuja hapa pia nitafanya namna hii tu kidogo kidogo, haraka haraka. Nafikiri nishafundisha namna ya kutumia hizi velocity. Tafuta kwenye madarasa yangu yaliyopita namna ya kuzibalance velocity zako zisound poa, nishaweza kufundisha. So naweza zitafuta ukapata kujifundisha vitu vikubwa ambavyo vitakusaidia uweze kuimprove kwenye utengenezaji beat yako. Kwa ukifanya namna hii, una make sure inakaa sawa. Kwa nimetengeneza kitu kama hicho, hizo ni kodi lakini zimekaa kama kodi za gitaa, so ukizisikiza zita sound hivi. Sasa nataka tu weke bass alafu vingine viweze kufuata. Bass yangu waga, bass zipo za aina nyingi, lakini unaweza tumia hii hapa, ukaja maeneo hayo ukayaleta design hii, alafu ukaenda kuchapa bass yako kama ifuatavyo. Kama ifuatavyo. Unaweza sikia. Una quantize. Okay, nafikiri kwa ufupi unaisikia sasa bass yangu nitahitaji ni copy mara mbili. Kwa kitu nitafanya nitaikati kutoka hapa, alafu nitailetea kwenye pattern yake, nita iweka namna hii, alafu nitaikopi kutoka hapa namna hii. Hebu angalia, bonyeza Control B, Control C, alafu control. Okay, unaweza tumia Control C, Control V, tumia Control C alafu Control V, alafu naichukua na naileta namna kwenye pande hizi. Kwa hiyo ita sound hivi, sikiliza. Unasikia? Kwa hiyo hapa mwisho nime make sure bass haifananiki na kule mwanzo. So ninaipunguza sauti sizibe vitu vingine. Nipunguza kama ifuatavyo. So kitu kingine nita add flute, nitachukua tu purity kama ifuatavyo, alafu nitatafuta tu kitu kingine. Hii flute nitahitaji nitumie kinanda kidogo. Hiyo hapo flute nitatumia kinanda kidogo. Okay, kwa hiyo hii hapa nitaweza kuiongeza mbele kama ifuatavyo, alafu baadaye nitahitaji nichape hiyo flute. Okay, kama ifuatavyo. Nitaipunguza tu sauti. Nitaiwekea pitch bend. Nafikiri nishawahi kufundisha namna ya kuweka pitch bend. Pitch bend yako nitaiweka 10 kama ifuatavyo, alafu baadaye nitahitaji nichape. Rudia kama ifuatavyo, kama hivyo ulivyosikia. So nitaiquantize kama ifuatavyo, alafu nitasikia. Okay, nikishafanya kama hypersonic, hypersonic, hypersonic kama ifuatavyo, alafu nita search hapa kitu. Okay, nitajaribu kuchapa kitu kama hicho. Okay, tarekodi, rudia tena, alafu baadaye tutaiquantize, tutaisikia. Okay, nitakati kiki kama ifuatavyo, alafu nitaipaste peke yake kiki.
Nitaipaste kiki peke yake kama ifuatavyo. Baada ya kupaste kiki kama hivyo, nitairefusha control B, alafu hapa nitaanzisha hivi control B pia. Umesikia? So nitatafuta drums. Drums sita design, lakini kuna njia nataka niwaonyeshe ya shortcut ya kuweka hizo drums na ukapata drums ambazo ni nzuri kabisa, ambazo zinaweza zikavutia. Kuna drums ambazo zinakuja na hizi sample. Notes hapo. Kwa hiyo nitazitafuta kidogo, Kwa hiyo sasa kitu ambacho kitafanyika, nitachukua hiyo nitaweka hapa kama ifuatavyo, alafu nitaipunguzia sauti, alafu nitachukua kitu kingine ambacho ni superquita kama ifuatavyo, supercutter, alafu tutakuja kwenye drums, tutadesign drums zetu hapo, alafu tutasikia zitakavyo sound. Sikiliza tu vizuri jinsi tutakavyo design drums. Nitaiquantize. Okay. Kwa hiyo nitaziquantize hizi mbili. Na ya kwanza nitaiquantize kama ifuatavyo. Nitaquantize. Kwa hiyo nitaipunguza volume. Hasa hapa na penyewe nitakata namna hii, namna hii kama unavyoona, nitakata namna hii, alafu nitafanya hivi, punguza. Na hapa nitaipunguza. Inakuwa hivi intro yetu. Okay, nafikiri umepata mwanga fulani. So nita-add kitu kingine ambacho kinaitwa gitaa. Gitaa yangu naweza tumia ya expander, Expander huwaga iko na gitaa nzuri ambazo ukizitumia unaweza pata matokeo ambayo ni mazuri zaidi. So unachagua expander alafu unatafuta gitaa ambayo unasikia inaendana na muziki wako. Gitaa zipo nyingi sana. Mfano mimi hiyo hapo huwaga napenda kuitumia. So naweza nikaidesign tu kwa kuchora ili watu wote tupate kuelewa. So nitafanya namna hii. Nitaipunguza sauti yake isiwe na ukali sana kuliko vinanda vingine kama ifuatavyo. Una make sure zinalingana kidogo. Na quantize. Kwa hiyo na quantize alafu tum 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 tu tu ru ru ru, tu ru ru ru, tu tu ru ru ru, tum tum. Tu ru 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 ru. Okay, nafikiri ukisikia mpaka hapo gitaa yetu imeweza kuingia. So kitu kingine ambacho tutakifanya, nitaadi kinanda kimoja ambacho kitakuwa kina support hiyo gitaa yetu ili kuwa gitaa ambayo ni bomba. Kwa hiyo nitafungua kwa Raviti kama ifuatavyo. Nafikiri hizi ni vinanda ambavyo kila producer anayeanza, producer yoyote ni rahisi kuvipata. Kwa hiyo nitakuja kwenye piano hapa, hiyo hapo. Kwa hiyo tutaitumia hiyo, tutasikia vile kama ita make sense itakuwa ni poa, lakini kama tena haitaingia tutaweza tafuta kinanda kingine. Kwa hiyo hii nitachapa kwa keyboard kama hivyo nilivyofanya. So nitaiquantize, alafu hii hapa ambayo imezidi nitaitoa, alafu hii nitaikunja kidogo kama ifuatavyo. So muziki wetu utasaundi namna hii kama ifuatavyo. Okay, nafikiri mpaka hapo mmepata mwanga na mnaweza mkafanya poa zaidi kuliko hiyo ambayo nimewafundisha. Niombe tu kama huja subscribe, subscribe, like, comment ili unipe nguvu mimi ninayekutayarisha vipindi hivi. Asante.